Elezwa hivyo kwamba TAKUKURU yaokoa mamilioni yaliyochotwa na wajanja ni huko mkoani Arusha. Habari imeandikwa kwa undani katika ukurasa wa 3. Bosi wa zamani TRA wenzake kulipa bilioni 1.5. Haya, habari utaipata katika ukurasa wa 4 kwa undani zaidi. Dr. Mwinyi kutengeneza ajira 300,000 ni kwa namna gani? Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika ukurasa mbele, ni vituko sarakasi urejeshaji wa fomu. Mgombea wa kiume avaa baibui akienda kuwasilisha pingamizi. NEC yasema hakuna aliyepita bila kupingwa. Kitila awekewa kigingi. Kitila, Dr. Kitila Mkumbo huyu mgombea ubunge. Tukiambiwa hivyo kwamba mgombea wa kiume avaa baibui akienda kuwasilisha pingamizi. NEC yasema hakuna aliyepita bila kupingwa. Kitila awekewa kigingi. Ukurasa wa 4 habari utaipata katika gazeti la Majira kwa undani zaidi. Akionekana hapa katika picha mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Dr. Wilson Mahera akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma jana, ambapo alivitaka vyombo vya habari kufanya kazi zao kwa weledi zaidi katika kipindi hiki cha uchaguzi. Na picha mbili ndogo zikimuonesha hapa upande wa kulia ni mgombea ubunge mwenye jinsia ya kiume akiwa amevaa baibui kama mwanamke akielekea ofisi ya msimamizi wa uchaguzi kuweka pingamizi. Alitumia mbinu hiyo kukwepa kukamatwa. Haya bana, kavaa kininja akikwepa kukamatwa, yani asitambulike kama ni yeye ni nani, mpaka anafika tume kwa msimamizi wa uchaguzi na kuwasilisha mapingamizi. Haya bana, kutoka Pangani bila shaka utaipata habari hii ndani ya Majira. Ni vituko sarakasi urejeshaji wa fomu. Kurasa wa 4 Majira limeandika habari kwa undani zaidi. UDAS yatoa angalizo kuhusu uchaguzi mkuu. Ni jumuiya ya wanataaluma wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDASA. Haya, tukielezwa kwamba yatoa angalizo kuhusu uchaguzi mkuu ni kwa namna gani? Ukurasa wa 4 habari hii imefafanuliwa kwa undani zaidi ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mahakama ya mafisadi ya mhukumu Kitila na wenzake, habari pia nimeshaisoma kwenye magazeti ambayo nimeshasoma hivi punde, lakini ndani ya Majira habari imeandikwa kwa undani katika ukurasa wa 3. Habari nyingine, Dr. Mwinyi achukua fomu ya urais Zanzibar, habari utaipata ukurasa wa 3. Wakati bilioni 3 zatolewa kuongeza uzalishaji mbegu za mkonge. Bilioni 3 zatolewa kuongeza uzalishaji mbegu za mkonge. Habari njema kwenye sekta ya kilimo, habari utaipata katika ukurasa wa 9 kwa undani zaidi. NEMC kwa boroza mahakamani wachafuzi kelele na mitetemo. Ni mamlaka ya usimamizi wa mazingira bila shaka NEMC, ambayo imeeleza hivyo kwamba kwa buruza mahakamani wachafuzi kelele na mitetemo. Ukurasa wa 11 utaipata habari hii kwa undani zaidi. TCU yafungua dirisha la udahili, ni tume ya vyuo vikuu TCU. Na kwa namna moja ama nyingine, basi wale mliohitimu kidato cha 6 na wale wenye stashahada, haya pazia limefunguliwa la udahili, utaipata habari katika ukurasa wa 9 kwa wale wanaohitaji kujiunga na elimu ya juu. Uhuru ukweli daima pia nimelikamata mkononi mwangu na nikitazama ukurasa wake wa mbele, habari kubwa, kishindo rais Zanzibar. Fomu za uteuzi, anaonekana mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi akipokea fomu ya kuomba uteuzi wa kugombea nafasi hiyo kutoka kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC, jaji mkuu mstaafu wa Zanzibar Himid Mahmud Himid katika ofisi ya ZEC Maisara mjini Unguja jana. Ni kishindo urais Zanzibar. Ukurasa wa 2, habari hii inapatikana kwa undani zaidi. Hamasa wana CCM Zanzibar wamiminika kumsindikiza Dr. Mwinyi kuchukua fomu. Ni kidokezo na kichagiza kuhusiana na kishindo cha urais Zanzibar kwenye mchakato huo wa uchaguzi. NEC yatoa onyo kali kwa vyama vya siasa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Ni onyo lipi hilo? Uhuru limeandika kwa undani zaidi ukurasa wake wa 5. NSSF ya ng'ara miaka 5 ya JPM. Ni kwa namna gani? Habari utaipata katika ukurasa wa 2. Uhuru limeandika kwa undani zaidi. Kitila na wenzake waamriwa kulipa serikali shilingi bilioni 1.5. Haya, habari utaipata katika ukurasa wa 3. Ni aliyekuwa kamishna wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA.